Wale wa manispaa ambao walikujulikana kama manispaa sijui Kanjo hawajalipwa mishahara, na wao pia wametoa notice ya kuwa wao pia watagoma. Ni hivyo, maanake watu hawajapata mishahara ya miezi miwili, kwa hivyo watagoma tu, watagoma na wataenda nyumbani. Kutakuwa hakuna mfanyikazi hata mmoja wa kaunti hapa, manake sahii kaunti yetu ni kama mchezo, kazi yao kumuita Ali Kiba sijui na Alibiba sijui kama ni Alitiba, wapigwe mamilioni huko, nasikia huenda mara nyingine mpaka milioni 200 ilipwe, na baada ya kulipa hizo pesa wasilipe wafanyikazi. Hiyo ni dhulma hiyo. Kidini ni dhulma na hapa duniani pia ni dhulma. Kwa hivyo hizi ndo changamoto tunazozipata. Si tu madaktari na wahudumu afya wengine, ni kaunti nzima wafanyikazi wao wanadhulumiwa kwa mishahara na mambo mengine.
Tumewaita kuelezea kuhusu strike notice tuliyotoa jana kwamba madaktari wote kuanzia mnamo Jumanne inayokuja tutaanza mgomo rasmi, na mgomo huu utakuwa kwa sababu ya mambo manne ambayo County Government of Mombasa imeshindwa kuyatekeleza. Jambo la kwanza, tumekuwa na mazungumzo na wao kwa muda wa miaka 2 kuhusu NHIF, bima ya madaktari. Mpaka sasa kuna zaidi ya madaktari 80 hawana bima ya NHIF, na madaktari hao wengine wanafanya kazi katika area za COVID na hawana any insurance. Tumezungumza na wao last year, tumekuwa na mikutano mitatu kuhusu jambo hilo hilo la NHIF, na walitupromise kwamba by November tutakuwa kwa madaktari wetu wote wamepata hiyo cover ya NHIF. Mpaka sasa tunapozungumza, madaktari hawana cover ya NHIF na wanajilipia kutoka mifukoni mwao. Hivi tunavyozungumza, statistics za wiki iliyopita ilionyesha kwamba zaidi ya madaktari 40 wanaofanya Coast General Hospital wana virusi vya corona, na watu wote hawa madaktari wanajilipia kutafuta matibabu katika hospitali za nje. Sasa kama wewe ndio mwanajeshi wa mbele na umewekwa hapo bila kinga yoyote, vipi utaweza kutekeleza wajibu wako? Kwa hivyo jambo la kwanza tunalotufanya sisi kuenda kwenye mgomo ni suala la NHIF, na hatutarudi nyuma mpaka tuhakikishe kwamba madaktari wote wamepata comprehensive NHIF kama tulivyokubaliana na wao. Jambo la pili, saa hii ni miezi 2 imepita, madaktari wa Mombasa, nurses wa Mombasa, CEOs wa Mombasa, lab technicians wa Mombasa, support services wa Mombasa na wafanyikazi wote wa Mombasa hawajapewa mishahara yao ya November na December. 2 months salaries. Hii kaunti hii ambayo haijalipa mishahara miezi miwili ndio tumeona juzi wamekuwa na bash kubwa hapa Mama Ngina, wametumia millions of money na wasanii wote hao waliokuja walilipwa, lakini serikali hii haina pesa ya kumlipa daktari ambaye anahudumikia wananchi wa Mombasa. Tatizo ni uzembe katika kaunti ya Mombasa, kwa sababu kama ni pesa, pesa watu wote wapewa. Kwa hivyo ni uzembe wa kwamba watu pesa wajua wenyewe wanakozipeleka pesa. Na sahihi hawezi kusema hawajapewa pesa za Novemba. Hawezi kusema, angalau dogo kabisa ni kwamba walishapewa pesa za Novemba. Ziwapi? Pesa za Disemba watu wote washalipwa. Kaunti zote za hapa za jirani, Kwale walilipwa kitambo, tushasahau. Watu wa Taita Taveta, Tana River, Lamu, popote watu wote washalipwa. Saa hii watu hawajalipwa. Hii Kenya nzima naona watu ambao hawajalipwa Novemba na Disemba ni Mombasa County peke yake. Kwale kwengine wote washalipwa. Kwa hivyo ni uwajibikaji. Hawa watu hawawajibiki na hawajali. Kwa sababu kama huna pesa basi usingefanya bashi kubwa pale. Wewe huwezi kuwa hati wafanyikazi wako wote hawana kazi. Na hawa si wafanyikazi tu, ni wafanyikazi na familia zao. Saa hii skuli zafunguliwa, tulipe fees na nini? Ha? Tupeleke watoto shule vipi? Watu wamekula Christmas zao, wamekula kila kitu bila pesa. Hakuna wasiwasi. Lakini hata shule tutawapeleka wapi watoto skuli? Na wewe hujali.
Ingekuwa wajali, ingekuwa wamelishughulikia angalau na mishahara basi. Lakini hili jambo la NHIF, mishahara, promotions na contact doctors ndio lilotufanya sisi lazima hatutarudi kazini mpaka haya masala manne yashughulikiwe kiukamilifu.